Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Labisa al-islamu abrad as-sawadi yawma arda al-murtada sayfu al-muradi. Laylatun ma asbahat illa waqad ghalaba al-ghayyu ala amri rashadi. Siku hii ya leo ambayo ni siku tuliyomkosa afdalu basharin baada rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu bora zaidi baada ya Mtume Muhammad duniani. Ni siku ambayo mshairi anasema kwa pigo alilopigwa Amiri al-Mu'minin na kwa shahada ya Amiri al-Mu'minin, labisa al-islamu abrada sawadi, dini ya Uislamu imevaa weusi, huzuni, fedhea kwa Uislamu kwa tukio kama lile kutokea kwa mtu anayeitwa Ali. Siku ambayo upanga wa Almuradi uliwekwa kwenye kichwa cha Amiri al-Mu'minin Ali. Siku hii ya leo baada ya tukio la upanga lile, ni usiku ambao na ni siku ambayo kilichotawala ni upotevu na wala sio mwongozo na wala sio dini. Kataluhu wa huwa fi mihrabih, upanga ule alipigwa Ali akiwa katika mihrabu yake. Tawil ahshai ammain wazadi, likiwa tumbo lake halina chochote. Kwa hivyo shahada na kifo na huzuni ya siku ya leo ni siku kubwa, sio siku nyepesi, ni siku nzito, ni siku iliyobadilisha masirata nubuwa, masirata alwahyi, ni siku iliyobadilisha mwenendo Uislamu uende vipi. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni siku nzito, na ndiyo maana tukasema kwamba Uislamu umevaa huzni na umevaa weusi. Ndugu zangu wapendwa, siku ya 19, siku ambayo ndiyo dharba ya Amiri al-Mu'minin Ali, ilikuwa si siku nyepesi. Mwenyewe Ali kawaida yake akimaliza kuswali swala ya magharib, anasimama analeta baadhi ya ibada za sunna. Na siku ile inatuambia kwamba baadhi ya riwaya alikuwa kwa Ummu Kulthum. Ummu Kulthum akampelekea futari yake. Futari yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni qursaini min sha'ir, ilikuwa ni vipande viwili vya mkate wa shair, wa qus'atun fiha laban, na bakuli la maziwa lala, alafu na kijichupa kilichowekwa milh, kilichowekwa chumvi. Amirul Mu'minin Ali alipopelekewa sinia imejaa vipande viwili vya mikate, bakuli la maziwa lala, pamoja na kibakuli kidogo cha chumvi, akamwambia binti yake, qaddamti li abiki idamaini fi tabaqin wahid, umemletea baba yako kwenye sinia moja kuna vitu zaidi ya viwili vimejaa. Waqad alimti anni muttabi'un ma kana yasna'u ibn ammi rasulillah, na wewe unajua mimi suna yangu ni suna ya Mtume. Mtume hajawahi kuletewa sinia imejaa vyakula vingi kama hivyo. Irfa'i ahadahuma, naomba kimojawapo ukiondoe, kwa sababu mtu yoyote ambaye chakula chake ni kizuri cha kupendeza, kinywaji chake ni kizuri cha kupendeza, na yeye maswali atakayokuwa nayo mbele ya Mungu ni maswali mengi, sio maswali machache. Ummu Kulthum farafaat laban, akaondoa maziwa. Amirul Mu'minin akala kidogo sana, alafu akamshukuru Mungu kwa wingi sana. Alhamdulillah, zilikuwa ni nyingi sana. Alafu akaendelea kuswali, lakini baadaye akapata kausingizi kadogo. Aliposhtuka usingizini, qala liaulade, akawaambia wanawe, raaitu nabiya fashakautu ilaihi ma ana fihi. Hapa nilipopata kausingizi nimemuona Mtume nikamshtakia matatizo niliyokuwa nayo na changamoto nilizokuwa nazo. Faqala li ud'u alaihim fa inna Allaha ta'ala la yaruddu du'aak, waombee Mungu matatizo na babalaa uliyokutana nayo, waombee Mungu, Mungu atakubali dua yako. Anasema Ali, nikamuomba Mungu kwa kusema Allahumma abdilni bihim khaira wa abdil lahum bi sharra, Mungu naomba unibadilishie mimi, unipe watu wazuri, na hawa walioshindwa kunisikiliza na kunifanya katika mazingira haya wabadilishie mtu mbaya na kiongozi mbaya ambaye atakuwa ndiyo anayewaongoza. Usiku ule, ndugu zangu wapenzi wa Ali na watu mnaompenda Ali, katika maajabu yaliyokuwa yanatokea, Ali kana yukthiru wal khuruj, kana yukthiru dukhula wal khuruj, alikuwa anaingia mara nyingi, anatoka nje. Anapotoka nje, yandhuru ila samaa, anaangalia mbinguni. Akiangalia mbinguni, yaqul wallahi llaila allati waadaniha habibi rasulillah, wallahi huu ndio ule usiku ambao aliniahidi kipenzi changu mtume wa Mungu. Na ulikuwa usiku ule mwenyewe yukthiru min qawli la hawla la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim, mpaka sehemu ya usiku ikaondoka. Akakaa Ali akawa anafanya dua, anafanya taaqibat, dua baada ya swala, alafu akapata kausingizi. Lakini aliposhtuka alishtuka kwa hofu kubwa, akawaambia wanangu, nimeona ndoto, ndoto hii imenikosesha raha na amani. Wakamwambia wanawe, ndoto gani umeona baba? Akasema, inni raaitu saata rasulallahi fi manami, katika usingizi wangu huu nimemuona mtume. Wa huwa yaqul, na mtume ananiambia hivi, ya Abal Hasan innaka qadimun ilaina an qarib. Abal Hasan, siku zako za kuishi duniani zimekwisha, muda si mrefu utakuja kwetu, muda si mrefu ya Abal Hasan. Yajiu ilaika ashqaha fayakhdhibu shaibataka min dami rasik, muda sio mrefu atakuja mtu mbaya mno, mtu muovu mkubwa kuliko mtu yoyote, atakupiga upanga. Akishakupiga upanga, damu yako itatoka kwenye kichwa chako itaenea mpaka kwenye ndevu zako.
Wa ana wallahi mushtaqun ilaik, na mimi nakutamani Ali. Wa innaka indana fil ashri alawakhir, na wewe uko katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Fahalumma ilaina, Ali njoo kwetu. Fama indana khairun laka wa abqa, yaliyoko kwetu ni bora zaidi, dunia si mahala pako Ali. Falamma samia auladahu kalama, wanawe waliposikia maneno yake, dhajju bilbukai wannahib, wakaanza kulia na kuomboleza. Ali akawaambia, naomba mnyamaze, naomba msilie. Ali akarudi kuendelea na ibada yake. Ummu Kulthum anasema sami'tuhu yaqul ba'dama nadhara ila alkawakib, nilimsikia Ali akisema baada ya kuangalia nyota, akaangalia juu alafu akasema wallahi ma kadhibtu wala kudhibtu, la ilaha illa Allah, wallahi sijawahi kuongea urongo wala sijawahi kusingizia urongo. Innaha lailati wuidtu biha, huu ndio ule usiku nilioahidiwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa sallallahu ala an-nabiy wa alihi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ali akawa analeta istighfari kwa wingi. Falamma raaituhu kadhalika qaliqan, Ummu Kulthum anasema nilipomuona baba yangu anazungumza maneno haya na hana raha, nikamuuliza baba, imekuwaje? Ali akamwambia mwanawe, mwanangu, baba yako ni shujaa, amepambana, ameingia katika vita sehemu ambazo alikuwa afe lakini hakufa. Lakini baba yako siku hii ya leo si siku nyepesi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Faqultu ya abata ma laka tanha nafsaka hadhihi llaila, baba, mbona unaonekana unajitangazia kifo kwamba ndiyo siku yako ya mwisho? Allahu akbar! Sikiliza maneno ya kuhuzunisha haya. Ali akamwambia mwanawe, ya bunayya qad qaruba al-ajal, siku za kuondoka duniani zimekushafika. Wanqataa al-amal, na matumaini ya kuishi yamekushaondoka. Ya bunayya qad qaruba al-ajal, mwanangu, muda wa kuondoka duniani umekushafika, matumaini ya kuishi yameondoka. Umm Kulthum anasema nikawa nalia, akaniambia mwanangu, usilie, hichi nilichokisema sio maneno ya kuzusha, haya ni maneno niliyoelezwa na ndugu yangu Mtume Muhammad. Muda wa adhana ukawa umefika, asema baba akaamka akaanza kuelekea msikitini, lakini alipokuwa anataka kutoka, karibu na mlango kuna mabata mzinga. Alipokuwa anataka kufungua mlango wake, kanzu yake kidogo ikakamatwa na mlango. Alipotangulia mbele kidogo, mabata mzinga wale wakaanza kupiga kelele, wakaanza kulia, rafrafna wasihna, wakawa wanalia huku wanapiga mabawa mbele za uso wa Ali. Na ilikuwa sio kawaida yao mabata mzinga hawa kufanya hivi. Ali alipoyaona akawa anasema la ilaha illa Allah, sawaihun tatba'uha nawaih, la ilaha illa Allah. Haya mnayosikia ni kelele, lakini kesho kitakachotokea kitakuwa ni kilio. Kesho kadhaa na maamuzi ya Mungu yatakamilika. Ali akaelekea akafungua mlango, akaelekea msikitini, na alikuwa adui wa Mungu Ibn Muljam al-Khariji laanahu Allah, alikuwa amejificha katika baadhi ya nyumba za Khawarij. Ali akaenda mpaka msikitini. Ibn Muljam naye akaingia msikitini, akalala pamoja na watu, huku upanga wake ameuficha chini ya nguo zake na amelala kifudifudi. Amirul Mu'minin Ali baada ya kumaliza adhana akawa anakwenda kuwaamsha watu. Alipofika kwa Ibn Muljam baada ya kuwaamsha watu, Akamwambia Ibnu Muljam, ya hadha qum min naumika hadhi, nyanyuka usilale namna hii, kwa sababu usingizi huu naumatun yamkutuha Allah, ni kulala ambako Mungu hakupendi. Wa hiya naumatu shaitan, ni kulala kwa kishetani. Ali akaelekea upande wa mihrab. Alipofika kwenye mihrab akawa anaswali, lakini akawa Ali yutilu rukua wasujud, anarefusha rukui na sijida katika swala yake. Ali akiwa yuko ndani ya swala, faqama Shaqiyu ibn Muljam, Ibn Muljim muovu akanyanyuka akasimama karibu na nguzo alikosimama mbele ya Ali, allati yusalli alaiha al-Imam Ali, faamhalahu, akamuacha kwanza aanze kuswali, hatta rakaa, Ali akarukui, wasajada sajdata alula, akasujudi sijida ya kwanza. Warafaa rasahu, Ali akanyanyua kichwa chake. Fataqaddama al-la'in Ibn Muljam akatangulia na upanga, wadharabahu ala rasi, akampiga nao Amiri lmuminina juu ya kichwa chake. Fawaqaa alimamu ala wajhi, imamu akaanguka kifudifudi, yakhuru bidame, huku damu inamtoka inamtapakaa. Akawa Ali alipoanguka anasema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa dini ya Mungu na kwa dini ya mtume wa Mungu. Fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Bwana wa Alkaaba. Katalani ibnul yahudiya, ameniua mtoto wa Kiyahudi. La yafutannakum rajul, hakikisheni mnamkamata mumuachi. Fatabadara nnasu ila amiri lmuminin, watu wakaanza kumkimbilia Ali. Walipofika wakampata Ali, kad shuka rasuhu, kichwa cha Ali kimepasuliwa. Wadimau malaat lmihrab, damu zimejaa katika mihrab. Fajaalu yunaduna wa sayida, wakawa wanalia huku wakisema ewe bwana wangu. Yakatokea maajabu, milango ya msikiti ikawa inajifunga, malaika wakapiga kelele mbinguni, ukavuma upepo mzito kwa sababu ya msiba uliotokea. Jibrili akiwa yuko mbinguni akawa anaita kwa sauti ambayo inasikika kwa watu waliokuwa ardhini. Tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini wallahi zimevunjika. Wantamasat nujumu sama, zimefutika nyota za mbinguni. Kutila bnu ammi lmustafa, ameuliwa mtoto wa ami ya Mtume. Kutila lwasiyu lmurtada, ameuliwa wasii wa Mtume. Kutila Aliyu lmurtada, ameuliwa Ali mwenye kuteuliwa. Kutila sayidu lausiya, ameuliwa bwana wa mawasii. Katalahu ashqal ashqiya, amemuua mtu muovu kuliko mtu mwingine yoyote. Alimamu Lhasan, Alimamu Lhuseini wakawa wamepata habari, wakawa wanakwenda msikitini huku wanasema wa abata, ewe baba yangu, wa Aliya, ewe Ali. Laita almautu adamana alhaya, tunatamani tungekufa kabla ya kuona tukio kama hili. Wakafika mpaka msikitini, wa idha bilimamu fi mihrabi, wakampata imamu yuko katika mihrab. Waddimau tasilu min rasihi, damu zinamtirizika imamu wenu, ndevu zake zote zimejaa damu. Alimamu Lhasan akatangulia mbele kuswalisha. Amirul Mu'minin Ali Akashindwa kuimaliza swala ya asubuhi kusimama. Swala Amirul Mu'minina min julus, Ali akaswali akiwa amekaa. Wa huwa yamsahu damu an wajhi, huku anapangusa machozi kwenye uso wake na kwenye ndevu zake. Mara anageuka huku, mara anageuka kule. Hasani akawa analia, anamwambia baba yake, wanqitaa dhahra, baba tena hatuna la kufanya, yaizu alayya an araka hakadha, ni jambo sio jepesi kukuona katika mazingira kama haya. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema Ali akatoa amri achukuliwe apelekwe nyumbani. Tuna riwaya mbili. Riwaya inasema wakamchukua huku wamemfunga tambara damu isitoke, huku wanalia, huku Hasan na Husaini wanaomboleza, wanamwambia baba yao, wa abata mallana ba'dak, baba nani atakuwa na sisi baada yako wewe? La yauma ka yaumika illa yaumi rasulillah, hakuna siku nzito kama siku yako isipokuwa siku aliyoondoka Mtume. Baadhi ya riwaya zinasema waqala ba'dhum hamaluhu fi baadhi ya riwaya zinasema hamaluhu fi bisat, walimuweka Ali katika jamvi, wakambeba kwenye jamvi, wanampeleka nyumbani. Hata idha qarabu albayt, Ali alipokaribia nyumbani akawaangalia wanawe, akawaambia anziluni wadauni amshi ala qadamaya, naomba mniachie, nishusheni, niacheni nitembee kwa miguu. Ya Amira almu'minin, hapa ulipo huwezi kutembea kwa miguu, vipi utatembea kwa miguu? La ilaha illa Allah. Angalia jawabu la Ali. Ali anasemaje? Anasema qalu limadha ya amira almu'minin, kwa nini utembee kwa miguu tusikubebe? La ilaha illa Allah. Qala akhsha an tarani ibnati akhsha an tarani ibnati Zainab bihadhihi alhala, naogopa Zainab asije akaniona niko katika nishusheni nitembee kwa miguu. Ali, unaogopa nini? Anasema ninachoogopa, sipendi Zainab anione kwenye mazingira haya. Ya Amira almu'minin, unaogopa Zainab atakuona katika mazingira haya? Zainabu huyu alikuwa peke yake Karbala, akimwangalia ndugu yake Hasani amesimama, ndugu yake Husaini amesimama uwanja wa mapambano, wahidan faridan, yuko peke yake, la nasira lahu wala muina. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-multarra idha wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako ya Rabbi, wote tuliohudhuria kwenye majlisi hii na wanaotufuatilia na walioathirika siku hii ya leo na kuhuzunika kwa msiba wa Amiri al-Mu'minin Ali, ya Rabbi, sote hapa tuna changamoto zetu, sote tuna matatizo katika shughuli zetu na kazi zetu, tuna matatizo katika familia zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za huzuni hii na kwa baraka za msiba huu tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana presha, kuna watu wana sukari, Kuna watu wana maradhi ya Rabbi, wamezunguka kwenda sehemu tofauti kutibiwa, lakini ya Rabbi bado hawajapona, hawako kwenye hali nzuri. Ilahi, kwa baraka za msiba wa Amiri lmuminin, kwa baraka za darba ya Amiri lmuminin, Mwenyezi Mungu tupe shifaa katika shifaa yako, tupe dawa katika dawa zako ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, vile vile hali zetu za uchumi zimekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa ya tabu, shilingi imekuwa haipatikani, vyakula vimepanda, mafuta yamepanda. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali, utupe riziki ambayo ya Rabbi hatutomuhitajia yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki, kwa baraka za majlisi hii, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utulivu huu tuliokuwa nao, maelewano tuliyokuwa nayo katika nchi yetu, Mwenyezi Mungu utulivu huu uendelee kubakia ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii, mshikamano huu, hatujui kubaguana, hatujui kutengana, sote ni kitu kimoja ya Rabbi. Hii ni taufiki yako Mwenyezi Mungu, tunakuomba nchi yetu endelea kuibakisha katika mazingira hayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba na hawa Shiatu Ali wape nguvu katika nguvu yako, wape taufiki katika taufiki yako, walinde ya Rabbi Shiatu Ali duniani na popote walipo kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.